إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake. Allah ametufundisha kwamba kukimbilia kwake ni sababu ya kuondoa kero zinazotusumbua, huzuni zinazotukera. Tunapopata misukosuko, ametuongoza Allah kukimbilia kwake ndiyo njia pekee ya kuweza kutuondolea huzuni na kero za moyo, kama alivyotusimulia katika hikaya ya Nabii Yunus alayhi salam iliyorekodiwa katika Surat Al-Anbiya aya 87 na 88. Nabii Yunus alayhi salam alipewa kazi ya kufikishia ujumbe watu wake, akawafikishia kwa juhudi zake zote, wakakataa. Walipomkatalia na akaona ishara ya kukataa kweli kweli, akawaambia, kwa hali hii mtaletewa adhabu. Wakamwambia, na ije, ije tu adhabu. Alipoona namna hii sasa kwamba watu wako tayari adhabu ije, ubinadamu ukamjia. Kabla hajapewa taarifa na Allah kuwa aondoke mjini, yeye akaondoka. Aliona adhabu itakuja akaondoka, na kwa dhana yake aliona Allah hatomwadhibu wala hatompatiliza kwa lolote. Alipoondoka Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumzindua kwamba ulitakiwa uningoje bwana nikupe habari hizo. Basi alipokimbilia kwenye jahazi akaingia, jahazi ikapata misukosuko kule baharini. Watu wakaona hapa ni kupiga kura tu, ambaye ana matatizo kura ikimwangukia akitupwa kwenye maji tutasalimika. Ilipopigwa kura kwa taratibu zao za siku hizo, ikamwangukia yeye, mara zote iliyopigwa ikamwangukia mwenyewe, akajitosa baharini. Alipojitosa, kuna askari wa Mungu alikuwa tayari anamsubiri pale, nyangumi akammeza. Askari wa Mungu yule alipommeza hakugeuka chakula tumboni, tumbo likamgeuza jela. Chakula kingine chote kinasagwa, lakini yeye hasagwi. Akawa yumo jela kwa utaratibu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye akagundua hilo, kwa sababu ndani ya jela ile tumbo likafanywa transparent, anaona nje kila kitu.
Ikawa anaona usiku na kwenda namna hiyo vitu viumbe vya Mwenyezi Mungu, akajua mimi hapa nimeingizwa jela. Akamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kero lile limuondokee, akamsifu Allah na kumwomba msamaha akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah amerekodi hivyo. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akaita, akamuita Allah katika giza, giza la bahari, giza la tumbo la samaki, giza la usiku, akimuita Allah akimwambia la ilaha illa anta, hapana anayestahili kuabudiwa ila wewe. Subhanak, ukamilifu na utakatifu ni wa kwako. Inni kuntu minadh-dhalimin, kwa hakika mimi nimekuwa katika waliodhulumu nafsi zao, kuondoka kabla hujanipa ruhusa ya kufanya hivyo. Allah anatuambia fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake. Wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kwenye kero alilokuwa nalo. Wakadhalika nunjil mu'minin, na kama hivi tutawaokoa waumini kwenye kero zao. Tunamshukuru Allah na kumsifu, ametuwekea wazi kwamba ukimbiliaji huu kwake yeye ni sababu ya kutuokoa na ni sababu ya kutukinga na kero na huzuni zinazotupata. Pia aliturikodia kadhia hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam iliyoko katika Surat Al-Hijri aya 97 mpaka 99. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alipata makero mengi, Allah akayarekodi namna hii: walaqad na'lamu annahu yadhiqu sadruka bima yaqulun, na kwa hakika ewe Mtume, tunajua yale yanayokutia dhiki kifua chako kwa maneno haya wanayoyasema kukwambia wewe. Hii dhiki unaoipata tunaijua, tunajua kero unalolipata moyoni mwako. Akampa mwongozo, fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin, msifu Bwana wako, msabihi Mola wako sifa zake nzuri, na uwe katika wenye kusujudu, dumu kusujudu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na uwe ni mwenye kumtumikia Bwana wako, umwabudu yeye moja kwa moja mpaka mauti ya kuchukue. Utaratibu huu wa kujidumisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsabih na kumtaja kila wakati na kudumu kwenye swala na ibada zote, huu ndio utakaotuondolea kero zinazotupata. Ndugu zangu, hapa tulipo leo, dunia imejaa kero nyingi. Kero zimekuwa nyingi mno. Zama zetu ni zama ambazo watu wameikimbilia dunia kupitiliza, wametanguliza kwenye akili zao kuburudisha miili, miili yetu ifurahi, mpaka tumesahau kuwa mwili, mwanadamu ameumbwa kwa mwili na roho. Sasa watu walipoelekea kwenye kuujali mwili, wakasahau roho, wakafanya juhudi nyingi za kuufurahisha mwili wao. Kila mmoja ametingwa, ni furahi vipi, ni furahi vipi, mwili uwe vipi, uwe vipi, uwe vipi. Haya mambo haya yakachukua nafasi, roho ikapata tabu, roho ikajaa makero mengi. Mambo haya yanayotupelekesha hayaondoi kero la roho. Mambo haya yanayotupeleka mbio haya hayaondoi kero la roho, yataondoa kero la mwili tu, kwamba umepata chakula, umepata nyumba, umepata gari, umekwenda kutembea unapotaka, umefanya unalotaka. Haya yataondoa kero la huu mwili, lakini je, nafsi itatulia? Hapo ndipo palipokuwa pana tabu.
Kwa hiyo kwa kuwa mwili mwanadamu ni mwili na roho, ilibidi vyote viandaliwe maandalizi yanayofanana. Mmoja katika wema waliotangulia alisema hivi: ajibtu liman ightamma wa lam yafza ila qauli llahi ta'ala, nashangaa sana kwa yule ambaye amepata makero ya roho lakini akawa hakukimbia kauli ya Allah inayosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Namshangaa mtu huyu, mambo yamemzonga yamemzonga, anakereka hili na lile, lakini anasahau kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akasema, kwa nini namshangaa hivyo? Namshangaa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maneno haya tu yanayofuata amesema hivi: fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Yani ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ndio maneno aliyosema Nabii Yunus wakati amekerwa, amekereka, amepata shida. Maneno yaliyofuata Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitikia yeye, wanajainahu minal ghammi, tukamuondoa kwenye ile shida aliyokuwa nayo. Maneno ya mbele, wakadhalika nunjil mu'minin, na ndio hivi hivi tutawaokoa waumini wakikimbilia kwetu. Hivi hivi kama tulivyomfanyia huyu, kila muumini akikimbilia kwangu nitafanya hivyo hivyo. Sasa tumesahau vitu hivi, tumebakia na kukimbilia dunia kwa yale ambayo tunaona nalolitaka sasa hivi litakuwa, nalolitaka kesho litakuwa, lakini litakuletea shida gani baadaye? Hiyo ikishakuja shida hatujui pa kukimbilia. Ndugu zangu, uzuri ulioko ni mmoja. Wenye imani nao pia hupata misukosuko, sio kama hawapati, lakini inapowajia ile misukosuko na kero za moyo, mara moja wao hukumbuka hivi na huwa inaondoka, kwa sababu wanakumbuka kwamba Allah ametuongoza vipi. Sasa wasiokuwa na imani wao ndio moja kwa moja hukimbilia mbele tu, atasema labda niende mbugani, mbuga ya wanyama nikapumzike. Anafika mbugani ndio kwanza hata wanyama wenyewe hawaoni kamwe, labda nisafiri niende wapi? Anakwenda ndio kwanza aliofuatana nao wanaweza kuwa wanaenjoy, lakini yeye hayumo. Mwisho yote mwingine huchukua bastola akajipiga tu kichwani. Waliyadhu billah. Mungu atulinde na shari hizo, atupe mwongozo na tuufuate, na ameshatupa mwongozo, imebaki kuufuata tu. Ndugu zangu, hii mushkila huu wa kero za moyo na huzuni ni maradhi ya mtu kujikimbiza kwa Allah. Unapokuwa mbali na Allah, shetani anasogea. Ukishakuwa mbali na Allah tu ujue shetani atasogea. Kwa hiyo maradhi haya hayawezi kukimbia, yatakuwa yapo karibu. Na shetani tabia yake ni kumpambia muumini amkere. Allah amesema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu ni adui, mfanyeni adui. Njia ya kumfanya adui shetani ni kumkumbuka Allah haraka tu. Unajua Ibilisi pamoja na wafuasi wake wote wanapata tabu sana wanapomuona mwanadamu muumini anasujudu. Hasa Ibilisi mwenyewe ndo anakereka sana, anasema jamaa ameamrishwa kusujudu, amesujudu, anakwenda peponi bwana. Mimi niliamrishwa sijida hii nikakataa, imenipeleka motoni. Sasa inapotokea kuna kero halafu hata sijida huikumbuki, utakumbuka nini sasa? Ndugu zangu, hebu tuzinduke kidogo. Mambo yamekuzonga, dunia imekushika, hata sijida pia huikumbuki, na unaambiwa hayya alal falah, njoo ufaulu. Hilo pia hutaki. Aradta an dhikri llah, hapo umeipa mgongo dhikri ya Allah, na ukiipa mgongo majibu yametolewa, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayeupa mgongo kumbukumbu yangu ameipa mgongo, mawaidha yangu ameipa mgongo, katiba yangu hana mpango nayo, huyu lazima maisha yatakuwa ya dhiki ya ovyo ovyo.
Hebu basi unapofadhaika kimbilia kwenye swala, utapata na dhikri nyingine baada ya kukimbilia kwenye swala. Ndugu zangu, watu wakiwa na imani silaha yao inakuwa hivi wanapopambiwa na shetani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sasa anapokupambia anasema Allah, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Kwa hakika wale wanaomcha Mungu, wanaofuata amri zake, pindi shetani anapowagusa tu na habari zake, manake sio kama anawaacha, lazima atawagusa. Anapowagusa tu tadhakkaru, mara tu wanamkumbuka Allah, wanakumbuka adhabu ya Allah, wanarudi kwa Allah. Wakishamkumbuka Allah tu, fa idha hum mubsirun, mara tu wanakuwa wameiona njia sawa sawa. Ndio silaha yetu hiyo ndugu zangu ya kuondoa kero. Ndugu zangu, hebu niingize na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tuone tunasumbuliwa na nini. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuambia hivi, anasimulia hadithi al-Qudsi. Mtume anatueleza maneno ya Allah ni hadithi al-Qudsi. Allah anatueleza, anasema, yabna Adam, tena anaita kwa huruma sana, yabna Adam, e mwanadamu wewe, tafarragh liibadati, hebu jishughulishe na kunitumikia mimi. Jishughulishe unitumikie mimi tu, shughuli zako ziwe unanifikiria mimi kunitumikia. Amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Allahu akbar, nitajaza kutosheka kwenye kifua chako. Kutosheka sharti ya kujaze Allah. Unaweza ukaishika dunia yote ikakutesa kweli, mpaka ukasema afadhali nilipokuwa sina mambo hayo yote. Pengine nilipokuwa sina nilikuwa napata fursa ya kukaa na watoto wangu nikazungumza. Sasa mambo yamenizonga, hata kukaa na watoto sipati. Umenyimwa kutosheka. Sasa jishughulishe kunitumikia mimi, nitajaza kifua chako kutosheka. Sikiliza maneno ya pili, wa asuddu faqrak, na nitaziba mahitajio yako, nitayaziba, nitayashughulikia. Sio nitakuondolea ufukara, nitaziba kule kuhitaji, nitashughulikia. Kuna wakati mtu anaweza kumiliki sana, lakini ikawa Mungu hakuziba kule kuhitaji kwake, akawa saa zote anaona nahitaji, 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 na vitu anavyo, lakini nahitaji, nahitaji, fulani amenizidi, nahitaji. Ile hitajio lile ni kwamba Allah hajaliziba. Sasa ukinishughulikia mimi, Allah anasema nitaziba haya mahitajio. Pale unapojikuta unahitaji tu, nimeziba hiyo sehemu tayari, umeshaimudu, songa mbele. Pakija jingine linakusumbua, Allah anaziba sehemu ile, songa mbele. Kwa hiyo nishughulikie mimi, shughulika na mimi, nitajaza kifua chako kutosheka na nitaziba mahitajio yako. Akatoa sasa angalizo mbele, wa illa taf'al, kama hutofanya hivyo, hutoshughulika na kunitumikia mimi, subhanallah, amla yadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi nyingi kweli, nitakushughulisha, walam asuddu faqrak, wala sitoziba mahitajio yako. Hii ni adhabu. Nitakushughulisha kweli, lakini saa zote utakuwa muhitaji. Shughuli zimekujaa tele, lakini muhitaji kweli kweli. Allahu akbar. Ukiambiwa wewe unateswa na nini? Yaani hata haijulikani kinachokutesa. Kumbe unateswa na vitu vya watu wengine tu, wala sio vyako. Vitu vya watu wengine, maanake baadaye unakufa unawaachia hao watu wengine waliokuwa unawashughulikia, sio vyako kamwe. Kwa hiyo anasema usiposhughulika kunitumikia, nitaijaza mikono yako kazi nyingi kweli, utakuwa kazi zimekujaa, lakini walam asuddu faqrak, sitoziba mahitajio yako, utakuwa ni muhitaji kweli kweli na sikuondolei hilo. Allah tulinde na shari hiyo. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale makatazo. Ndugu zangu, kuna hadithi nyingine inayotuweka sawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anasema hivi: qad aflaha man aslama, amefaulu yule aliyejisalimisha kwa Allah akawa anamtumikia Allah tu. Waruzika kafafan, na Mungu akamruzuku, akaruzukiwa huyu mtu kafafa, cha kumtosha tu, sio akaruzukiwa nyingi, cha kumtosha. Kila wakati Mungu anampa kitu kinamtosha, anampa kitu kinamtosha, anapohitajia amepewa kinamtosha, anapohitajia kinamtosha, sio nyingi. Nyingi ya nini? Nyingi sana iliweje? Unaweza ukashughulishwa bure. Waruzika kafafan, na akaruzukiwa na Allah cha kuweza kumtosha kuondoa shida zake. Halafu wakannaahu Allahu bima atahu, Allah akamkinaisha kwa kile alichompa. Huyu mtu amefaulu. Mambo matatu: amejisalimisha kwa Allah, anamtumikia, na Allah akamruzuku kitu cha kumtosha, kila anapohitajia amemzibia pengo lake. Wakannaahu Allahu bima atahu, akamkinaisha Allah kwa kile alichompa. Huyu mtu amefaulu. Ndugu zangu, tunauana kwa kuto kukinai tu, hakuna jambo jingine. Robo kilo tu ilikuwa inakutosha, umemuua mtu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mioyo ya kukinai, atujalie kuwa ni wenye kujisalimisha kwake, atujalie kuwa tukisikia mwito wake tunaukimbilia. Tukiwa hivyo tutakuwa ni wenye kusalimika. Tunamuomba na Allah aturuzuku cha kututosha. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.